Kwa mjasiri hapa ndo umefika kwa mganga wa waganga, umefika yani mama.
Isionekane.
Sasa huyo yake imeisha, huko London harudi ng'o, na huyo hatawahi pata mwanamke mwingine,
Ati Mike ataipata mwanamke mwingine.
hatawahi na hatawahi.
Oh, Father Lord.
Umekuja, umetumwa na nani hapa?
Nimetumiwa na babangu.
Babako ule mzee
Kai. Kai, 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 kai. Ni kama mzee anakuanga huku. Na tu ametumwa na babake.
ama sio ule mzee alikuja? Hii dawa unaenda ukienda kulala unapuliza, unamtaja jina lake.
Sawa.
Wewe ni unashika si mayai, umeiona ya choko kwanza.
Apasue mayai.
Shika uipasue sai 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 hapo. Songa pale kwa viatu zako na uipasue.
Naipasua na nini?
Songa pale kwa viatu zako, angalia huko mbele. Niangalie mimi. Hakuniroka vyama. Haya, pasua. Na ukipasua mahali, kitu tu chini, upasue kitu. Pige chini. Na ukiangu kama utaipika, chane kwa mbio. Ukipiga hiyo mayai, leo mzee wa kijana mahali alipo atashtuka. Aanguke chini kabisa.
Kai, Father ataanguka chini.
Huyu mzee anaonekana ukiona umri wake haujaenda sana, ama si anakaa myanga hivi kamzee kamzee, ama ni mzee?
Hao kamzee ni mwili yako kanakaa hivyo, kona miaka mingi sana, kona miaka mingi.
Kamekula.
Yani kamzee ni kamjanja, kanakula tu. Lakini mwili yake haiwezi ku, hata huyu akikula nguruwe hawezi nona, ako hivyo. Na tena ako na ubaya roho, hawezi nona.
Na zeeka.
Na hivi tu unaona hii makasiriko yake ako hivyo.
Yes. Hi guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga mambo yaje na yakiwa basi sisi ni nani tuyaachilie. We are here in Mom Mike. Nataka tujue mengi kuhusu Mama Mike na tujue hii mambo yalianzia wapi between Mama Mike na mzee ndo wafike maybe kwenye wamefika, sababu lazima tujue cause tusipojua hatutaki kucharge kesi yenye hatujui. So tukijua Mama Mike walianzia wapi na Mike walianzia wapi, hapo ndo tutakuja kupata ukweli. Maybe hata pia Mama Mike ako na makosa, sisi hatuficha. Mama Mike, ukiingia hapa tunaweza hata sema wewe uko na makosa, unajua hivyo. So tunatakanga tujue, so tutaki makosa yani kukute na tutaki makosa ikute mtu mwingine. Tunatakanga kitu inaitwanga clarity. Clarity means unajiongea, tunakusikiza, ule mwingine yani watu wasiseme au kujiongelesha. So that's why here. So sasa ndo naweza kuuliza maybe kwa uzuri, wewe unatoka wapi, unafanyanga biashara gani haswa mostly? Ma'am, karibu.
Asante sana.
Sasa ma'am, tupige story now.
Mimi nimetoka Kiambu. Nasaidia wasichana kupata kazi.
Oh, unasaidianga wasichana kupata kazi?
Wale wako na hawana kazi.
Introduce, eh? Kama unasaidiana watu kupata kazi.
Na wasaidia.
Aya, sasa ambia watu kuna hapo nje watu wanatafuta kazi. Sasa ambia watu.
Nasaidia watu kupata kazi, wasichana na vijana, nawapeleka nje ya Kenya. Ukiwa Kenya na kutafutia kazi, unaendelea hivyo. Hiyo ndio nimelea watoto wangu nayo. Sasa hii mambo mnasikia ya Mike na baba yake James. Huyo ndio mwenye kumzaa lakini sio mwenye kumlea.
Aya, mam, hii kazi ulianza kufanya lini? Na maswali sasa imeanza kukukuta. Hii kazi ya kutafutia watu kazi ulianza lini?
Hii kazi nimefanya kutoka 2013.
2013. Mbona hukuwahi tafutia Mike kazi?
Mike alienda kivyake. Unajua sio lazima nimtafutie. Alienda kivyake.
Na mbona hakutafutia, hakupitia wewe kama mama au maybe umtafutie kazi?
Maybe unajua mwanaume akiwa mkubwa anaweza jiamulia maisha, hata wasichana wakiwa wakubwa anaweza jiamulia maisha.
Sasa mama, nataka uniface hivi ndo tuongeleshane. Nataka uface hivi ndo tuongeleshane, ndo nisikuwe na strain kukuwekea simu. Nataka yani uface hivi hii side nyingine. Yeah.
Anaweza jiamulia kufanya vile anafanya juu ni mtu mkubwa. Ukishachukua kitambulisho, wewe ni mtu mkubwa, unaweza jiamulia majaribu.
Also maybe yeye mwenyewe maybe wewe unapelekanga kazi kama gani sasa?
Kazi yoyote ni ile umesomea. Na hata ukiwa hujasoma unaweza fanya labor kama mtu wa mkono.
Unapelekanga watu kazi? Makazi? Uko na kazi? Mama Mike anapeleka watu kazi. Uko na kazi? Mimi niko na kazi.
Sawa, asante. Mama.
Mta connect wale hawana, ni wengi hawana huko nje.
Wale hawana kazi, just holla my number.
Mayouth ni wengi, mayouth ni wengi.
Wale hawana kazi, age
21 to 55 years.
21 to 55 years.
Medically fit.
Wale hawana kazi, by the holla my number at Kituo Smart KE TV. Mimi siwezi peana namba ya mama. Hata useme leta namba ya mama, I can't unless unikute kando ndo nikupe. But I can't give out my Mike's number sababu si watu wote wanataka ati kuna watu wengine wanakutafuta kwa njia zingine. So unaona?
Na ni mbaya.
So siwezi peana namba ya mama unless umenikuta inbox ndo nione kama nitakupea namba ya mama ama sipeani. That's why sipeanangi namba ya Mike hapa. Nikute inbox ndo tunafanya biashara. Na kupea mnafanya biashara zenu. So mama, mimi hiyo ndio imetuleta hapa. Kitu imetuleta hapa sana, tujue kenye kimetuleta hapa. Mama, huyu mzee mlijuana na yeye lini?
Huyu mzee tulikuwa college na yeye hiyo miaka. Tukapatana tukawa marafiki. Tulikuwa urafiki ilikuwa imeendelea, lakini tukikuja kumalizia nikapata ball. Pia nilipata ball, kutoka hapo tukapoteana.
Mkapoteana na mzee.
Vile tulipoteana na yeye, mimi nikarudi kwetu home na yeye sijui hata alienda wapi. Kutoka hapo hatukuongea tena. Nikapata hiyo mimba, vile nilipata nikazaa mtoto, nikakaa kwetu nyumbani for 3 years, nikarudi nikapata mtu mwingine. Vile nilipata hiyo mtu mwingine ndio nilipata sasa, nikaendelea. Akaniambia atalea mtoto na atamsaidia. So tukaendelea na tukafanya boma na niko na watoto wengine.
Watoto wengine. Mama, ningependa kukuuliza kama uko na watoto, najua Beatrice. Beatrice ni msichana wako, si ndio? Mama, kama ningependa kuuliza huyu mzee anaonekana ukiona umri wake haujaenda sana. Ama si anakaa myanga hivi kamzee kamzee ama ni mzee?
Hao kamzee ni mwili yako kanakaa hivyo, akona miaka mingi sana, akona miaka mingi.
Kamekula.
Yani kamzee ni kamjanja, kanakula tu. Lakini mwili yake haiwezi kuwa, hata huyu akikula nguruwe hawezi nona, ako hivyo. Hata ako na ubaya roho, hawezi nona.
Na hawezi zeeka.
Na hivi tu unaona hii makasiriko yake ako hivyo. Juu wakati nilipata hiyo mimba tu kuona, alirudi kuona mtoto akiwa na miaka 5. Kwa hivyo ingekuwa ni mtu anataka mtoto ama anataka anakutaka, angekuwa
Kitambo.
ameshakutafuta kitambo. Lakini kutoka hapo ndio anatafuta Mike akiwa na 35 years, kusikia sasa baadaye hata nimejua saa hii. Nilijua kwa hii TV ya Kituo ya kwamba ati wametafutana wameonana, hata niliona kwa TV ya Kituo. Ndio nikaanza na mimi kumtafuta.
Sasa mama, kama mimi ningependa kuuliza, wakati mambo yalianza na yafike nini, kuna mahali umeeleza we umeoleka, si ndio?
Mimi nimeoleka.
Huyu mzee umeoleka kwake, anajua uko na Mike, uko na mtoto nje kijana?
Anajua. Wanajua kujua kama ako nje ya Kenya. Ajui.
Kama anajua uko na kijana mwingine anaitwa Mike.
Anajua niko na Mike, alinichukua nikiwa na Mike. Ndio amemlea na ndio amemsomesha.
Lakini mbona wewe ulikuja ukaambia Mike that baba yake alikufa kama mama mzazi sasa?
Nilimwambia kama nilikuwa ni kukasirika juu alikuwa akiniuliza tu wapi baba, namwambia, nikamwambia alikufa. Hata in fact nilimwambia hata akiwa mdogo, hakuwa mkubwa sana. Nikamwambia baba yake alikufa hata rudi tena. Sasa vile nipata huyo ndio nikamwambia nimekutafutia sasa baba mwingine juu huyo alikufa.
So Mike amekuwa akijua huyu mwingine ako na lakini yeye pia alikuwa anajua huyo sio baba yake, yani huyu ni baba wa kumraise.
Mike alikuwa anajua, lakini alikuwa anajua tu, lakini si nimueleza tu kila kitu. Unajua ukiwa na mtoto lazima umueleze kila kitu. Ndio hata akikaa ajue anakaa aje.
So wewe ulikuwa maybe hii story ilikuwa tu ya kupata mimba, haikukuwa ati mambo maybe story na kuolewa ama nini.
Kuolewa ama nini? Hapana, hapana, hapana. Hapana, huyo ni mzee, huyo kijana alikuwa mnafiki juu hakuwa anasema. Yeye ni kama tu vile wana nini hit and run, mtu anagonga na anaondoka.
Sasa mama, nikuulize, as a parent, hii mambo yamekuhapenia na Mike amekuwa London as a mother. Maybe Mike amewahi kuwa na bibi mwingine ama maybe amewahi kuwa na mtoto mwingine kando.
Nani?
Mike.
Hapana, sijawahi ona.
Sasa wewe mwenyewe kama mzazi, mtoto wako hii kitu kama hii imemhapenia, wewe unaichukulia aje sasa kama mzazi?
Hii mambo ya kijana yangu itakuwa funzo hata kwa wengine. Juu sasa vile ameenda hivyo, ameenda hivyo, hizo story vile zinaenda, wanaenda wanatafuta na bwana yake, baba yake. Baba yake ndiye mwenye kumtafuta. Watu wakuwe very careful na hao wa baba ama wa mama wao wanauko wanakuja kupeana mambo zingine hasifai, zingine watoto wanajua na zingine hawajui. Na hata vijana wakuwe very careful kukua wakipewa mambo zingine hata hawaelewi. Ule mwenye mzazi mwenye kukuzaa ndio anaweza kukuambia kitu na ushike na ushike vile ilikuwa. Lakini hao wengine wanakuja kukufikishia story, hiyo sio vizuri juu hauwezi jua mtu anakona nia gani. Anaweza kuwa na nia mbaya, ndio nasikia watoto wengi wanaonekana, wengine wanauawa, Wengine wamepatikana hivi, unasikika hata hakujulikani alienda namna gani. Ni kesi kama hizi. Tukiwa wazazi unaambia watoto wajichunge, wale wako na maboma angalie boma zao. Hata ikiwa ni kijana mdogo na ako na boma, akae na boma yake.
Mm.
Hata ikiwa ako nayo ama hana, atakuja kupata. Juu hata wale mnaona wako na mali kubwa hivi, si ati walianzia huko, walianzia huko chini na wakajiinua.
Mm.
Lakini mtu asipeane excuse ya kwamba ati ana pesa, ana nguvu. Si ati mtu anazaliwa na nguvu. Nguvu unaipatanga ukiwa juu, na nguvu wewe ndio unajitafutia.
Mm. Sasa mam, according to you, unaweza kubali tena Mike arudi kwenye alikuwa ama baada akae na huyu mzee, yani kulingana venye wana associate, kwa sababu kuna mtoto alizaliwa wa Mike anaitwa Brenda. Mtoto kuna, nasikiza kuna story ilikuwa imeongeleka, kuna msichana anaitwa Brenda, but kuna wanasema Mike alikuwa amezaa na yeye mtoto of which tukakuja tukajua sijui wa mzee ama ni nini. Ile swali wewe ulikuwa umeaisikia that mtoto wako maybe ako na mtoto nje?
Hiyo yote ilikuwa mambo ya uongo, kwa sababu mzee kuko vile anataka kufix Mike. Ndio Mike akae na mashida maisha yake yote. Na mimi nisisaidike kwa Mike. Ukiona mzee anazaa na mtoto yake mwenye kuzaa yeye mwenyewe, alafu anawekelea yule mtoto alitupa.
Mm. Mm.
Unaona hiyo mzee ni kama ako na mambo yake, ako na mambo sio, ana mipango mizuri katika huyu mtoto.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ukiona mzee kama huyu, ujue ni mzee hatari sana, hatari sana, hatari. Na hii katika hii dunia ya saa hii kuna mambo kama hiyo mingi sana.
Mhm.
Nasikia mababa wanazaa na watoto, unasikia kia sister anazaa na brother yake, wanaoana na wako hivyo na inaenda na inaenda. So mtu akuwe very careful na mambo kama hii.
Mm.
Lazima tuangalie vizuri sana, kwa sababu ukiona mzee anazaa na mtoto yake, huyu hakuna kitu hawezi taka kufanya.
Mhm.
Huyu mzee amenifuata mpaka nikiwa kwangu ananiambia nitoke.
Mhm.
Na alishindwa kunioa nikiwa msichana mdogo.
Alikuwa anakuja hadi kwako?
Alikuwa anakuja ananiambia nitoke kwa huyo mzee. Sasa nikashindwa nitatoka hapa kwa mzee yangu aje na niko na watoto wa huku na wake amelelewa. Alikuwa wapi hiyo muda yote?
Sasa
So singekubali hiyo mambo yake.
akikwambia utoke, anakuambia wakati ako na huyu bibi mwingine ama wakati ako peke yake?
Wakati tu ako na bibi hata amezaa na watoto.
Mm.
Sasa vile mimi nilikataa, ndio akaenda sasa kutafuta hizo mambo zingine vile msichana yake atamconnect na Mike ndio wakae pamoja.
Mm.
Sasa unaona ni mzee ambao sio mzee straight.
Mm. Mzee anakuambia utoke uende kwake. Hey!
Nitoke huko tena kwa ile boma na yeye alikataa kunioa.
Mm. Mm.
Nitoke kwa hiyo boma nimezaa, niko na watoto, nimekaa vizuri.
Mm.
Na hata Mike angeambia hata baba mwenye kumlea amsaidie, angeenda tu. Ni vile Mike aliona sasa juu mimi ni mwanaume, sasa kupatia mama yangu stress. Wacha nijipange kivyangu.
Mama kama ni okay. Mm.
Akajipanga kivyake. So hata ikiwa alikuwa waliona na huyo James huyo anasema ni baba yake. Huyo mzee anasema ni baba yake, sijui waliongea aje na sijui kulienda aje.
Na mimi kitu najiuliza.
Na yeye mwenyewe hakuniambia ati amepelekwa, amesaidiwa na huyo kwenda.
Mhm.
Kwa hivyo ni vile tu wazee, mtu akikuwa kijana mara mingi wakikuwa wakubwa hawaambiangi wazazi wao mambo mingi. Na kama vile mimi nakuwa na mapresha angeniongezea ingine.
Hayo kuongelesha ingine. Lakini kitu mimi ningependa kujiuliza mama. Mbona anafuatilia Mike? Swali.
Hiyo ile kitu inatuma afuatilie Mike ni vile ameona nyota ya Mike imeng'aa.
Mhm.
Na vile amemjaribu na kiuchai kumharibu akili na nini na nini, haitendeki. Kwa hivyo ana fight more ndio awin. Lakini kama kumekwama, amejaribu njia nyingi sana.
Mm.
Huyo mzee usicheze na yeye.
Mm.
Ukiona mzee Kalimanzira anatumia hizo vitu za Kalimanzira hizo, anaweza tumia na njia nyingi.
Mhm. Mm.
Na Mike hawezi patana na yeye tena. Juu Mike sahi amerefuka, amejua mengi.
Mm.
Amejua mengi yale hakuwa anajua.
Mm.
So hata yeye juu ni mtu ako na akili zake, lazima hata yeye afikirie kama mtu. Afikirie kama mwanaume.
Mm.
Mwanaume akiwa amefikisha 18 years, huyo ni mwanaume. Na anaendelea akikomaa, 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 akikomaa.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo lazima afuate akili zake na anajua uzuri na ubaya.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo lazima afuate. Si ati kusema tujue tena mfuata ama amemuona wataendeshana.
Mhm. Mm. Mm.
Mike ndio ataamua na maisha yake.
Mm.
Siwezi mwambia amuache ama aendelee na yeye.
Mm.
Yeye aamue yeye peke yake. Ako na maamuzi yake hata yeye.
Mike pia ako na maamuzi yake.
Ako na maamuzi yake.
Juu so lakini sasa kama haya kando na maamuzi ya Mike na yako ni gani?
Mimi yangu ningeulizwa awachane na familia yangu akae na maisha yake na mimi nikae na maisha yangu.
Mm.
Mimi wale familia alioa, ule bibi alioa na akapata watoto, aridhike na huko. Na mimi nikae na Mike na mahali niliolewa nikae huko vile tunakaanga. Juu hatujakuwa na vita, hatujakuwa na mambo.
Mm.
Huyu mzee ndiye anakuja kutuokotea maneno, kutuokotea maneno. Mara hivi, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Hata unakosa kuelewa.
Mama, nani ako na document za Mike za kuzaliwa?
Document za Mike mimi ndio niko nazo.
Mm.
Na dokumenti za Mike, Mike ameandikwa jina yangu, hajaandikwa jina ya mtu mwingine.
Mike alisema hivyo eh.
Ameandikwa Mike, Mike ni wangu, mimi nimemzaa. Hajaandikwa baba hapo, haina baba ama nani. Hapana, iko Mike ni wa single mother.
Sasa mama, mimi ningekuuliza wakati Mike alitoka London, chupia yeye alikuwa anachat, wacha niongee polepole hata mafani wasikie. Polepole tu sasa. Wakati Mike alitoka London, juu pia yeye alikuwa anachat na hawa watu. Kina mtoto wa mzee na huyo mwingine wakamkula pesa. Na hizo pesa bado ziko kwa hiyo familia, si ndio? Na huenda tuseme Mike maybe anataka kuoa saa hizi. Wewe unaweza mchakulia mtu ama pia yeye unaona pia Mike alifanya wrong decision ya kuchat na hawa watu maybe, yani according to the parent or a mother. Wewe unaona Mike yani unaweza ambia Mike aje ama unaweza ichukulia aje kwa Mike?
Sasa mimi ile kitu naweza sema ya kwamba nimesema tena hapa, hata nikulie na wacha nirudie tena niseme Mike ni mtu mkubwa na ako na maamuzi yake. Na ameona kuko vile alifanya na akaona ameenda na ile njia haifai. Na unajua pesa zinapoteanga mingi.
Zinapotea.
Sio lazima aoe kwa hiyo familia, sijua sasa amejua wale ni maadui.
Ni maadui ya.
Kwa hivyo yeye ndiye ataamua. Aseme juu zina pesa, wanaume wanatupanga pesa mingi, hii hata sitawaitisha, vile kulienda walikula wakule. Lakini mimi sasa nitajitafutia wangu ule napenda.
Napenda.
Na hata hiyo Facebook walikuwa na chat kwa si uko na wengine basi wengi. Siwezi mtafutia bibi. Hapana, mimi siwezi mtafutia.
Watu wengine wengi wako Facebook.
Kuko na wengi. Wengi sana kwanza hata wazungu akitaka wako huko.
Uamuzi ni wake.
Sasa amue yeye peke yake.
Mama, sasa tuseme okay, nikimalizia. Mwanadada akakuwa hapa akasema anataka kuoleka na Mike wako. Unaweza mwambia aje? Ambia mwanadada yoyote mwenye maybe anataka kuchukuliwa na Mike wako pale.
Sasa mimi
Maybe ameona hii situation na ameona anataka kuingia kwa maisha ya Mike. Unaweza mwambia aje?
vile mimi naweza sema kwa hao fans wa Kitoo, naweza sema Mike ni wangu, ni mtoto wangu na ana bibi saa hii na ametoka London, na hata ikiwa pesa alikulwa hajamaliza, kuna kitu tu amebakisha. Mle mtu anaweza mtaka, mnaweza ingia hapo inbox ya Kitoo, mtapewa namba ya Mike na ajitokeze msichana ako na miguu vizuri, juu mimi nataka sitaki hao kama hao wa Ethiopia, sio sitaki hao wa Ethiopia.
Mtu aingie inbox yako. Mama Mike amekubali sasa kupeana Mike kirasmi.
Juu amekomaa sana, miaka ni 35, na ukiona kijana akifikisha miaka 35 kama hajaoa, ai huyu amepotea. Juu sasa miaka 35 ndio unaanza maisha.
Sasa Mike wako amepotea.
Sasa Mike ndio anaanza maisha saa hii. Kwa hivyo akiwa na 35 itakuwa sawa.
Hajapotea.
Kitambo afikisha 70, juu miaka ni 70 plus 1. Atakuwa sawa, atakuwa ametengeneza boma yake. Karibuni sana.
Mpaka baba amesema karibuni. So mama, tukimalizia, maybe do you have any message unaweza kupea Mike na maybe mzazi yoyote mwenye ako kama Mike na anafanya kitendo, mzazi yoyote kama mzee na anafanya kitendo kama hiyo kwa mtoto mwingine. Just wapee one word kwa Mike.
Yaani ile kitu naweza sema kwa fans wa Kitoo ni ya kwamba wasichana ama wa vijana wakae ngangale, wakae wakiwa chonjo kwa maisha yao, sio kudanganywa na wasichana tatu nne.
Pea Mike na upee mzee bado.
Na tena kwa familia ya kijana ama ya msichana, usikubali kukua tu ukiendeshwa na familia ya baba yako ya mama yako. Wewe jiamulie wewe peke yako, wewe ni mtu mzima, unajiamulia maisha yako na usikuwe ukichezwa na wasichana wawili watatu. Amua uoe, juu hapo katikati mtapotelea huko katikati. Amua mmoja, uweke boma yako ikuwe mzuri na uogope kudanganywa.
Uogope kudanganywa. Message tu mzee. Ambia mzee kitu. Ambia tu mzee kitu tukimalizia.
Ile kitu mimi naweza ambia mzee James ni ya kwamba aridhike na mahali yako. Juu hakuna siku mimi nimesaenda huko kwake kumwambia nataka turudiane ama nimwambie awachane na kwake. Na wachane, mimi ile kitu naweza mwambia ni awachane na familia yangu, awachane na Mike na akae na maisha yake. Juu sitaki tuendanishe vibaya, juu vile mahali amefika ni kama anataka tuendanishe sana na sitaki kufuata fuatana na yeye. Na wache kufuata maisha yangu juu mimi hata simfuatangi. Na kwa wale hata wazee wako na hizi tabia, unazaa mtoto unamtupa wakati unaona kama mtoto amekuwa mkubwa ama amekuwa anaweza kuwa na tumali twake, unaanza kumfuata. Wazee wajifundishe, wawachane na hiyo. Ukiwachana na mtu, achana na mtu. Wacha kushinda ukimfuatafuata. Juu hiyo mambo ya kufuatafuatana ndio unaona inakuja inaletea watu shida. Wanauana na wanafanyana vitu zingine mbaya. Kwa hivyo mzee, ile kitu nitamwambia wachane na familia yangu, wachane na Mike na wachane na maisha yangu.
Na ifike hapo na ifike hapo juu ikiendanisha vibaya naonekana tutafikishana kwa koti na yeye na ataangamia.
Okay, my people, mimi nimesema thank you whichever time you are watching here at Kituo Smart KE TV. Mimi sina lingine, wazo lako limekuwa lipi? Na wewe mwenyewe umesikia venye mambo yamekuwa venye yamekuwa. Tupatane next time. Bye bye.